Boli. Kwa mfano Mama Samia, si unaona kuna kundi la watu walimtaki na kuna kundi la watu linamtaka. Ndiyo sunna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wale wasiokutaka wale usiwafanyie madhara wale. Wale wasiokutaka usiwafanyie madhara, kwa sababu ndiyo sunna ya Mwenyezi Mungu. Sababu huwezi kupendwa na watu wote. Wale wewe wafanyie wema, endelea kuwafanyia wema, nafsi zao wale zitakuja baadaye zitawasuta kwa ule wema uliokuwa unawafanyia. Watakaa katika nafsi zao, watakuwa wanakukubali kiaina. Kuna ile nyimbo moja ile wa Chidi Benz, wananikubali kiaina. Yaani itafika mahala itakuwa mtu anakukubali mwenyewe kiaina. Kwa sababu unamfanyia wema, yeye anakufanyia uovu, alafu yeye unamfanyia wema. Kuna mtu mmoja wakati fulani iliwahi kutokea hapa, alipatwa na tukio moja kubwa sana, akapigwa risasi hapa, akaenda katika nchi fulani. Alipokwenda kwenye ile nchi, yule Mama Samia akatoka akaenda kumtazama yule, akaenda kumtembelea yule bwana, vipi hali na nini. Wakati huo watu wote wanaogopa kwenda kumtazama, kila mmoja anaogopa, lakini huyu mama akaenda kumtazama. Fika kule akamtazama. Alipokwenda nchi nyingine tena kimatibabu, mama naye akaenda kumtazama kule kule. Tazama huo wema anaofanya kipindi ambacho kila mmoja anamuogopa. Maana kuna baadhi ya wakati kwenye maisha ya Sheboli kuna matukio unaweza ukawa umeyafanya, alafu kila mtu akawa anakukataa, hakutaki. Kwa sababu anajua nikikaa naye huyu msala huyu. Huyu bwana nisongozane naye huyu. Sasa watu wote walimkataa wakati huo huyo mtu, lakini yule mama yeye ndo mtu pekee katika aliyethubutu kwenda kumtazama. Sasa majibu yake yalivyokuja baadaye, yule yule ambaye alikuwa anamfanyia wema, yule yule baadaye sasa ndio anakuja kusimama kuanza kumtukana na maneno yaliyokuwa mabaya na matusi ambayo hayasemekani. Lakini mama alifanya wema. Sasa hii inatakiwa ujue kwamba ndio wanadamu walivyo, kwamba unaweza ukamfanyia wema, lakini haina maana kuwa yeye atakulipa wema. Yeye anaweza kukulipa uovu. Ni mfano wa nyoka. Unaweza ukamtoa kwenye kitanzi, kwenye mtego, haina maana ukimtoa pale za kwa kugonga, ukimpa mkono na kugonga. Huyo ndio nyoka alivyo. Na wanadamu ndio wako hivyo hivyo. Sasa wewe hutakiwi tena kumfanyia uovu yule. Usimfanyie uovu, wewe endelea kumfanyia wema. Endelea kumfanyia wema. Si umeona sasa hivi yule bwana yuko ndani. Sasa mimi ningekuwa ndo rais wa nchi, mimi ningemtoa yule. Ili nafsi yake iendelee kukereketa kwamba mbona mimi namfanyia uovu huyu, alafu Mtume alikuwa ameenda kumuuliza mtu, bwana mbona sikuoni? Wewe unaniwekega vinyesi, miiba pale mlangoni na nini? Mbona sikuoni? Kumbe bwana alikuwa anaumwa. Yule bwana aliingia kwenye Uislamu kwa sababu ya tabia ya Mtume. Anamfanyia uovu Mtume, lakini Mtume anamfanyia wema. Kwa hiyo yule ingelikuwa ndio mimi namtoa, aendelee kutukana. Akifanya tena na hivyo hivyo mpaka nafsi yake itakuwa inakasa, mimi unamfanyia uovu, lakini mbona mimi ananifanyia wema? Kuna baadhi ya wakati nafika mahala kuna mtu unamfanyia uovu mpaka nafsi yako inakataa, mbona mimi namfanyia uovu alafu yeye mbona anifanyii uovu, ananifanyia wema? Nafsi yako inakuja ina. Sasa Mtume aliwafanyia wema waliomfanyia uovu, na hii ndio Uislamu unafundisha hivi kwamba anayekufanyia baya wewe mlipe kwa wema. Japokuwa ni ngumu Sheboli, ni ngumu kibinadamu. Wakati mwingine mtu anakufanyia uovu alafu na wewe unakwenda kumfanyia wema. Kibinadamu huwa inatokea hiyo kwamba kuna ile nafsi haiwezekani, lakini jitahidi wewe mfanyie wema, iko siku atakuja kubadilika. Kwa hiyo tunajifunza wakati fulani kukataliwa katika maisha, wakati fulani kusemwa na wanadamu katika maisha ni sunna, ndiyo mwenendo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuweka. Tusiogope. As long as unajiona upo kwenye right way, as long as upo kwenye right way, upo kwenye sehemu sahihi, bakia katika sehemu iliyokuwa sahihi. Japokuwa kuna kundi la watu litakuwa linasema maneno mengi, linasema, bakia hapo hapo. Sasa kuna baadhi ya watu wanafanya wema, alafu kwa kuwa kuna kundi kubwa linampigia makelele, mtu anaamua anaacha kufanya wema. Hilo ni kosa. Ukiwa unafanya wema usije kuwa muovu, yani usitafute kufit in kwenye cloud ya watu waovu. Wewe ni mwema, Mungu amekuteua wewe ni mwema, bakia kwenye wema wako. Usiende ukafit in kwenye cloud ya watu waovu. Bakia vile vile kama ulivyo. Na kama unajiona upo sahihi, bakia na msimamo wako. Mwenyezi Mungu atakupa njia. Kwa sababu unajiona mimi nipo katika njia sahihi na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona nipo katika njia sahihi, na Mwenyezi Mungu anasema wa mayattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Mwenyezi Mungu atakupa njia iliyokuwa sahihi kwa sababu upo kwenye right way. Lakini kama wakiwa wanakusema wanadamu, Na ukajikagua ukajiona haupo sawa sawa, badilika. Kwa sababu kuna baadhi ya wakati wanadamu wanasema vitu vya kweli. Kwa hiyo inatakiwa na wewe ubadilike sasa, kwamba wanasema hiki, kumbe ninacho kweli, badilika. Lakini ukiona kwamba sio cha kweli, lakini wanasema kwa hasad au chuki, endelea, kwa sababu upo kwenye right way na Mwenyezi Mungu atakupa njia. Kwa hiyo Mtume aliendelea akawafanyia wema, na akhiran mwishoni Mtume akafanikiwa na Uislamu ukaweza ukaenea ukatufikia mpaka sisi katika maisha. Kwa hiyo message yangu ya leo ninayowapa ya kwamba la salamata min kalami nas, hakuna mwanadamu anayeweza kuepukana na maneno ya wanadamu wenzie, na kusemwa, kukataliwa na wanadamu ndiyo sunna, ndiyo mwenendo aliyouweka Allah subhanahu wa ta'ala. Haitokuja kutokea kwenye maisha yako ukapendwa na wote, na wala haitokuja kutokea ukachukiwa na wote. Wapo watakaokupenda na wapo watakaokuchukia, kwa sababu Allah ndio ameumba hivyo wanadamu. Hatufanani vimo, hatufanani tabia, rangi, makabila, elimu, uwezo wa kufikiri, tumetofautiana.